Teleza teleza. Karibu. Wadau katika sekta ya maji sasa wanalalamikia ongezeko la gharama ya maji kuanzia mwezi huu huku kutekelezwa kwa kanuni mpya ya sekta ya maji kukianza. Baadhi ya wasimamizi wa kampuni ya maji katika kaunti ya Kiambu wanasema gharama hiyo itafanya matumizi ama watumizi wa maji kushindwa kulipia bidhaa hiyo muhimu. Kama anavyotuarifu sasa Sam Gituku.
Mwaka wa 2021 Wizara ya Maji ilichapisha kanuni mpya katika sekta ya maji, kati yake ikiwa mwongozo wa bei ya maji. Ilihitajika watumizi wa maji nyumbani au kwa mifugo na maeneo ya umma walipe shilingi 5 kwa kila lita 1,000 za maji kutoka Sumni. Bei ya maji pia ilitakiwa kupanda kwa huduma za unyunyiziaji mashamba, ufugaji wa samaki, utumizi wa maji katika viwanda na huduma zingine. Kanuni hizo hazikutekelezwa hadi tarehe 1 Februari wiki hii, Halmashauri ya Rasilimali za Maji ikitoa mwongozo na kutangaza kutekelezwa kwa kanuni hizo. Makundi ya wawekezaji katika sekta ya maji katika kaunti ya Kiambu sasa yakisema kanuni hizo zitadhuru soko la maji.
Kama tulikuwa tunalipa kama 10,000 na sasa imekuwa ni mara 10. Sasa itabidi utakuwa ukilipa 100,100. Hakuna kikundi hata moja ama kampuni yeyote ama mtu yeyote anaweza pandishwa mara 10 na bado aweze kuendelea na kufanya ile kazi anafanya.
Ikiwa haitabadilishwa, tutangojea mvua tukunywe maji ile itatoka juu kule barabarani, tukunywe hiyo.
Viongozi hao sasa wanamtaka waziri wa maji Alice Wahome kusitisha utekelezwaji wa kanuni hizo zaidi ya mwaka mmoja tangu kuchapishwa.
Honorable Alice Wahome, tukae pamoja na vikundi ya Community Water Project, wajadiliane kulingana na hii sheria, tuseme kama ni shilingi 1 vile ilikuwa imesemwa iongezwe na shilingi 1, hiyo ni sawa, lakini mara 10 inakuwa gumu sana kwa wananchi.
Haya yanajiri wakati ambapo serikali inajitahidi kuwekeza katika miradi ya maji, hasa ujenzi wa mabwawa, lengo likiwa angalau mabwawa 100 inayotazamiwa kujengwa kwa ushirikiano na wawekezaji wa kibinafsi, kisha watoze ada kwa watumizi wa maji kurejesha fedha zao. Sam Gituku, runinga ya Citizen.